Karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Mimi ni Zawadi Machibya. Leo ni Alhamisi, Juni 3, 2021. Hii ni tafakari ya neno la Mungu, ni tafsiri ambayo inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu, na hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu wa leo unasema uko katika milki ya uzima wa Mungu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17, nalo linasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 23, Biblia inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Neno lililotafsiriwa isiyoharibika ni aphtharatos kwa Kigiriki, na lina maana kutokuharibika, haifi. Ulizaliwa mara ya pili kwa mbegu ya Mungu isiyokufa. Hali ya kutokufa imetafsiriwa kutoka neno aphtharasia kwa Kigiriki katika Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 10, ikimaanisha uzima ambao hauwezi kuharibiwa, kuchafuliwa au kufupishwa. Huo ndio uzima ulionao kwa kuwa sasa umezaliwa mara ya pili. Ulipompokea Kristo kuishi ndani yako, uliingizwa katika uzima na kutokufa au kuharibika. Hali ya kutokufa imetafsiriwa kutoka neno aphtharasia kwa Kigiriki katika Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 10, ikimaanisha uzima ambao hauwezi kuharibiwa, kuchafuliwa au kufupishwa. Huo ndio uzima ulionao kwa kuwa sasa umezaliwa mara ya pili. Ulipompokea Kristo kuishi ndani yako, uliingizwa katika uzima na kutokufa au kuharibika. Katika hiyo Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 10, neno linasema, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Kwa hiyo uko ndani ya ulimwengu wa uzima wa Mungu. Unatakiwa kutawala kupitia neno. Kila mfalme ana miliki yake anayotawala. Ya kwako ni miliki ya uzima ambako kifo hakina nguvu. Ahimidiwe Mungu. Unatakiwa kuamshwa kuhusu ukweli huu, uhalisia wa kutokufa kwako. Wewe si mtu wa kawaida. Hauko chini ya kongwa na asili ya dunia hii ya giza na iliyoshindwa. Umeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa utukufu, mamlaka na nguvu. Unatakiwa kuthibitisha kwa kukiri haya kila siku. Katika njia yangu hakuna kifo, hakuna kushindwa. Kila kitu kinafanya kazi. Kuna utukufu, ubora na ushindi pekee, kwa sababu ninaishi katika miliki ya uzima. Kataa kabisa na usikubaliane na chochote ambacho hakiendani na uzima wa kimungu ndani yako. Kataa magonjwa, maradhi, udhaifu na kazi zote za giza. Kwa mujibu wa maandiko, umehama kutoka kifoni na kuingia uzimani, kutoka kwenye kuharibika na kuingia kwenye kutokuharibika, kutoka enzi za kuhesabu miaka ya umri na kuingia katika ulimwengu usio na umri, kwa sababu ndani ya Kristo unaishi katika miliki ya uzima wa Mungu. Maombi. Asante Baba, kwa sababu ndani ya Kristo Yesu uzima na kutokufa vimefunuliwa. Ninaishi katika miliki ya uzima, na katika ulimwengu huo hakuna kupungukiwa au umaskini, hakuna magonjwa, maradhi au udhaifu. Ninatawala kwa utukufu juu ya hali zote. Ninao na ninadhihirisha uzima na asili ya Mungu ambayo inapita maisha au uzima wa binadamu wa kawaida. Haleluya!
Masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 10 hadi wa 11. Neno linasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Na pia katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10 neno linasema, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Na pia angalia Yohana sura ya 5 mstari wa 24, neno linasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.